Kwa majina mimi naitwa Rashidi Tama, mimi ni youth na nafanya kazi katika kikundi cha jamii kinachoitwa Shifoga almaarufu Shimba Hills Forest Guides. Kikundi hiki kilianzishwa mwaka wa 2004, na lengo kuu la kuanzisha kikundi hiki basi ilikuwa ni kupeana mafunzo kwa wale mayouth waliokuwa wamemaliza masomo yao, haswa masomo ya shule ya upili, na kwa wakati mwingi walikuwa wanakaa kule mtaani, hawana shughuli za kufanya ama hakuna shughuli zenye wangekuwa wanajihusisha. Ndio sasa kukakuja hili wazo la kwamba the community wenye wanaishi karibu na huu msitu wa Shimba Hills, ndio wakaamua kuja pamoja kwa ushirikiano na ofisi za kiserikali ikiwemo ofisi ya KFS na ofisi ya KWS. Sasa ndio wakashirikiana na wanajamii wakaweza kutengeneza hiki kikundi cha Shifoga. Kwa hivyo lengo kuu ilikuwa ni kupea mafunzo hawa mayouth, na mafunzo yenyewe yalikuwa yanaambatana na mambo ya utalii. So walikuwa wanapewa yale mafunzo, kisha baadaye wakihitimu katika yale mafunzo, sasa walikuwa wanapewa ile chance ya kuweza kuelekeza wageni katika mbuga ya wanyama ya Shimba Hills. Na kadri mambo yalivyokuwa yakiendelea, kikundi cha Shifoga pia kiliweza kujipanua zaidi na kuweza kuleta miradi tofauti tofauti zikiwemo katika shughuli za uhifadhi wa mazingira, kwa sababu huwezi fanya shughuli za utalii ikiwa utawacha mambo ya kuhifadhi mazingira kando. Mbali pia na uhifadhi wa mazingira, pia ilipiga hatua, ikaweza kujitengenezea, tunasema tuko na nature trail ambayo sasa hiyo pia ni kivutio cha watalii. So mbali na wale mayouth ama wale tour guide kuenda kule mbugani, pia kuna nature trail yenye wanaweza kuelekeza wageni pale na kuweza kupata chochote kile cha kuweza kujisaidia katika maisha yao. Na katika ndani ya ile nature trail yenye Shifoga iko nayo, kuna sehemu tofauti tofauti ama vitu tofauti vyenye ni vivutio vya watalii. Tuko na mambo ya butterfly farming, ambapo kuna butterfly cage yenye inatumika katika kufanya exhibition ama kudisplay vile vipepeo, aina za vipepeo tofauti tofauti venye vinapatikana katika msitu huu wa Shimba Hills. Vile vile tuko na mambo ya eco lodges ambayo ni malazi kwa kifupi. So wageni pia huwa tunawapea ile opportunity ya kwamba mbali na kutembea ama kuzuru hizo mbuga za hiyo mbuga ya Shimba Hills ama hiyo nature trail, pia tuko na malazi yenye wageni wanaweza wakalala na kujisikia kwamba wako nyumbani, wako katika mazingira masafi. Na pia tunajihusisha na mambo ya utamaduni, utalii unaoambatana na utamaduni, haswa haswa wa ile jamii yenye inaishi karibu na msitu huu wa Shimba Hills, ambapo katika nature trail ya Shifoga tumeweza kutengeneza kijiji cha Wadigo na Waduruma. So tunaangazia yale makazi yao ya kitamaduni, mavazi yao, vyakula vyao vya kitamaduni, wanapika vipi, wanapakua vipi.
Ni vyombo gani wanatumia katika ule upishi wa hivi vyakula? Je, mavazi yao yako vipi? Ngoma zao za kienyeji, je, zinapigwa vipi na zinaangazia mambo gani? So vile ndio vitu tunazingatia kwa undani kulingana na huu utalii wa utamaduni. Mimi nasema youth wenzangu, msilale wala usiseme unategemea tu kuajiriwa, la jishughulishe. Nawahimiza kwamba mjishughulishe. Ukijiunga ama wakijiunga na hivi vikundi vya kijamii, pia vinatoa ile dhana ama zile fikra za kwamba waweze kufikiria mambo ya kufanya uhalifu kule mtaani. Ningesisitiza kwa msisitizo wangu zaidi, serikali, mtembee nyanjani muweze kuona hivi vikundi, mkae na wale wahusika, the members, mjue ni nini changamoto hivi vikundi vinapitia, na kwa ushirikiano na wao muweze kuwasaidia ndio nao waweze kuendelea mbele zaidi. So ukitaka kuwasiliana nasi sisi kama kikundi cha jamii cha Shifoga, tuko na Facebook account, tuko na TikTok, tuko na Instagram account, ambazo hizi tatu unaingia pale kwa Facebook ama kwa Instagram, kwa TikTok, una click Shifoga Community.